Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji popote ulipo, jina langu ni Penina Mlawa. Leo tena tuko katika maeneo haya ya airport jijini Mwanza, tukiwa tunasubiria ujio wa Mfalme Zumaridi kabla hajawasili. Nipo pamoja na watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Tupate kusikia maoni yao wanavyosema na wanavyofikiria juu ya ukaribisho huu wa Mfalme Zumaridi.
Kanisa ni nabii wa Mfalme Zumaridi.
Leo tunategemea kumkaribisha Mfalme Zumaridi anapowasili mida ya saa 9. Tuambie wewe umejipangaje wewe kama wewe kwa ajili ya ujio huu? Ni nini ambacho kimekushawishi ama nini unatarajia kukipata kutoka kwa Mfalme Zumaridi?
Namshukuru Mfalme Zumaridi kwanza kwa neema hiyo. Naamini kabisa Mfalme Zumaridi alienda kutuliza sehemu fahamu. Alikuwa na maombi ya faragha yeye na baba yake. Kwa ninaamini alichokipata kwa baba yake lazima na mimi ndo anakuja kunigawia siku ya leo. Kwa nimekuja maeneo haya kwa ajili ya kumlaki baba yangu ili aweze kunipa vitu vya katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya karama alizoweza kunipatia na vipawa alivyovijaza ndani yangu. Ili ninapoenda na mimi, maana yeye ni Mungu wa dunia. Kwa hiyo lazima dunia ijulikane, ajulikane Mungu wa Mfalme Zumaridi, Mungu aliyembeba Mfalme Zumaridi. Hivyo pasipo mimi kujazwa nguvu yake na kupokea madini ya thamani ambayo yeye ameenda kuyafuata, ameenda kugawiwa na baba yake, siwezi kuwa mtumishi, siwezi kuwa nabii wala mtume wa Mfalme Zumaridi wala mzee wa kanisa mwenye nguvu ya kimungu siwezi kuwa nayo, ila isipokuwa baada ya kukaa hapa kumpokea Mfalme Zumaridi, naamini nguvu yake ambayo anakuja nayo ni lazima itajaa ndani yangu, ni lazima karama na vipawa vitaonekana kwa ajili ya kwenda kukomboa, kwenda kuwafungua waliofungwa, kwenda kuwafungua wanyonge, wajane na yatima, kwenda kuwaonyesha baba yao ambaye ni Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake.
Asante sana mtumishi wa Mungu Penina. Atukuze Mfalme Zumaridi.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Penina Nikolausi, natokea nchini Burundi, mjini Bujumbura.
Wewe ni nani katika kanisa la Mfalme Zumaridi?
Mimi ni mzee wa kanisa.
Okay, tuambie ujio huu wa Mfalme Zumaridi, Ni nini ambacho unakitegemea kutoka kwa Mfalme Zumaridi hasa ambacho ni kikubwa?
Mimi ninachokitegemea kwa ujio huu, nategemea kwanza madini ya thamani ambayo anakuja nayo Mfalme Zumaridi. Maana alipokuwa mlimani akiongea na baba yake amejazwa nguvu mpya. Kwa hiyo na mimi nikiwa chini ya mkono wake naamini nakwenda kujazwa na kupokea zaidi.
Amina, ubarikiwe.
Amina.
Atukuze Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi.
Tuambie jina lako ni nani?
Jina naitwa Yakobo Gosbert mwana wa Zumaridi.
Ni nani katika kanisa?
Mimi ni mzee wa kanisa, pia mimi ni nabii wa Mfalme Zumaridi.
Okay. Leo ni tunategemea kumkaribisha Mfalme Zumaridi anapotoka nchini Kenya. Kwa tangu muda mrefu alipokuwa amekaa kipindi takriban wiki 3. Ni nini ambacho unakitegemea kutoka kwa Mfalme Zumaridi ikiwa wewe ni mtumishi wake katika kanisa lake?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nategemea nguvu mpya ambayo ya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mimi ni nabii na ni mwinjilisti. Kwa hiyo nategemea nipate nguvu mpya ambayo itanifanya nikaende kuponya wagonjwa, kuinua vilema.
Na anayekutazama sasa hivi unamshauri nini? Pengine anafurahishwa na ujio wa Mfalme Zumaridi ili na yeye aweze kupokea, unategemea afanyeje?
Anachomshauri kwamba Mfalme Zumaridi ajue kwamba ni Mungu, kwa sababu Mungu haonekani, ila Mungu ni roho. Roho ya Mungu iko ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo aamini kwamba Mfalme Zumaridi ndiye Alfa na Omega aliyekuja, Mungu aliyemtuma aje aokoe wanadamu.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Jina lako nani?
Mimi jina langu ni Christina Metusela, la kazi ni Ushindi Metusela.
Ni nani katika kanisa la Mfalme Zumaridi?
Ni mwana ofisi, msimamizi wa ofisi.
Asante. Unaweza kutuambia ujio huu wa Mfalme Zumaridi ni nini ambacho unategemea? Kama tunavyojua mtu anaposafiri huwa anakuja na vitu vikubwa katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili. Wewe tegemeo lako ni nini hasa kwa ujio huu?
Mimi kwa tegemeo langu kwa ujio huu nategemea kuboreshwa karama yangu ya kiroho na mambo yote nikae sawa katika utumishi ambao nimepewa na Mfalme.
Amina. Zaidi na zaidi, mmejipangaje kwa ajili ya huu pamoja na kupokea hivyo vitu? Umejipangaje, umejiandaaje kupokea hivyo vitu?
Nimejiandaa kupokea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye anakuja katika ulimwengu wa roho, si katika mwili. Anakuja katika ulimwengu wa roho, na mimi nimejiandaa katika roho kwa habari ya usafi na utakatifu.
Asante sana.
Amina.
Karibu.
2017 Mungu Baba alisema nami kwa habari ya, alisema nami kwa njia ya sauti ili kusudi nimjengee madhabahu. Na madhabahu hiyo niliijenga. Na baada ya kuijenga madhabahu hiyo, Mungu Baba, baada ya kujenga madhabahu ndipo nilipoenda katika utulivu. Nilipofika katika huo utulivu kusema na Mungu Baba, Mungu Baba amesema nami mambo mengi sana na magumu na mazito ambayo yanazidi hata ufahamu wangu. Nikiyafikiria hata mimi kama mimi nachanganyikiwa. Maana ameniambia mambo mengi sana makubwa, yani mazito sana ambayo ameniambia Mungu. Na kikubwa sana ambacho Mungu ameniambia, amenieleza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi. Amenieleza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi, janga kubwa ambalo linasumbua wanadamu. Mungu Baba ameweza kunifafanulia kiundani zaidi ugonjwa wa ukimwi. Na pia Mungu Baba akanipa ujumbe kwa habari ya nchi ya Tanzania. Na ujumbe huu akaniambia umfikie Rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu ujumbe huo ni mzito, unatakiwa umfikie direct yeye mwenyewe kwa habari ya nchi yake ya Tanzania. Wagonjwa wa ukimwi, kama jinsi Mungu alivyonielekeza jinsi ya kuwatibu na kuwaombea, Mungu Baba inaambia kwamba kwa sababu tayari serikali ya nchi ya Tanzania huwa wanatumia vidonge, umeona, kwa mujibu wa sheria, umeona, na kanuni ya nchi. Kwa hiyo vidonge hivyo ambavyo wanavitumia, Mungu Baba akaniambia kwamba vidonge hivyo wavilete. Watakavyovileta vidonge vile, Mungu Baba ataweka nguvu yake ndani ya vidonge hivyo, atavigeuza vile vidonge kuwa tiba kwao. Yaani atavigeuza, ataviwekea makaa ya moto kwenda kuunguza ule ugonjwa ndani yao. Kwa sababu ule ugonjwa ameniambia kiina chanzo cha ugonjwa huo. Ujumbe huu ambao Mungu amenipa kwa habari ya rais wetu John Pombe Magufuli, huo ujumbe unatakiwa nionane naye ana kwa ana, siwezi nikautoa katika vyombo vya habari kwa sababu ni ujumbe mkubwa sana, siwezi nikauongea hivi. Ningependa kama ningepata msaada wa kuonana na Rais John Pombe Magufuli, ningeweza kumpatia ujumbe huo, kwa sababu ujumbe huwezi kupitisha katika vyombo vya habari. Ila ningependa ningekutana naye ana kwa ana, ningeweza kumpa ujumbe huo, maana unamhusu yeye kama rais wa nchi yetu ya Tanzania. Ninaitwa Mfalme Zumaridi kwa kile kinachoishi ndani yangu ndicho ninachokitambulisha, ambaye ni Mungu Baba. Mungu Baba ni mfalme wa wafalme, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Ameweka makao ndani ya mwanadamu. Maana Mungu Baba hawezi ukamuona kibinadamu hivi kwamba akakufungua. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Hata mwanzo tunaona kina Kristo walikuwa ni wanadamu, lakini walitenda makubwa. Na yale makubwa aliyoyatenda, alitenda Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu Kristo au Ibrahimu au Isaka na Yakobo. Unaona? Kwa hiyo najiita mfalme na kitambulisha kilichoko ndani yangu. Mimi sio mfalme, ila kinachokaa ndani yangu ndicho ninachokitambulisha. Hata magonjwa wanakuja wote, magonjwa makubwa wanafunguliwa, wenye ukimwi tunaona kwenye kipindi wanafunguliwa, kansa wanafunguliwa, magonjwa makubwa makubwa wanafunguliwa. Sio mimi ambaye nafungua magonjwa hayo, bali ni Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, ameweka makao ndani yangu, ndiyo anayewaponya. Na ndio maana mimi ninapojitambulisha huwa nasema mimi ni mfalme Zumaridi. Ule ufalme wa Mungu umekaa ndani yangu, yani Mungu Baba ndio anayemtambulisha kwa wanadamu, sio mimi. Mungu, maana Mungu ni roho, hawezi kumuona kama anavyokuona wewe. Kwa hiyo lazima atumie mwili kwa kumponya mwanadamu. Kwa mimi natambulisha roho iliyokaa ndani yangu inayowaponya wanadamu. Kwa wale wanaotumia vidonge wanapaswa watakapoona kipindi hichi wachukue hatua haraka sana. Uponyaji umeshakuja, upo kabisa. Maana wanadamu walikuwa wameshaona kwamba ugonjwa, kwamba mtu akishaona kama ameshapata janga la ukimwi, aona kama maisha yake yameisha. Hapana, Mungu amesema no. Huo ni mpango wa shetani. Nimepewa siri kubwa sana kwa habari ya ugonjwa huu. Na ndio maana mimi wanapokuja kwangu wanapona, kwa sababu Mungu ana hiyo siri anaitambua. Kwa hiyo watakaposikia kitu hiki ninachokitangaza mahali hapa, wachukue hatua ya kumtafuta Mfalme Zumaridi, ana siri kubwa juu ya ugonjwa huo. Na pia napenda kuwaambia wawe na amani, hawatakufa tena kwa ugonjwa huo. Wawe na amani kabisa, tena amani ndani ya roho zao. Mimi cha kuwaambia tu wanadamu wale wanaoshughulika na mashirika ya ukimwi, Mungu amerudi. Yaani Mungu amerudi kabisa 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 chini ya jua. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia, wawashawishi watu hata kama wanawapa vidonge, wawashawishi kuwaelekeza kwa Mungu aliyekaa ndani ya mfalme, ili wapate uponyaji kupitia vidonge hivyo hivyo, kwa sababu tayari wameshajengewa pale, huwezi kuwatoa. Unaona? Kwa hiyo kupitia vidonge hivyo hivyo Mungu anapitia pale kwenye vidonge kuwaponya wanadamu. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wawaelekeze, wawape vidonge, lakini wawaelekeze kwamba nendeni mkapate uponyaji kwa Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi. Mimi niliamua kwenda Nairobi kwa sababu mimi naongozwa na Mungu.
Mungu Baba alisema na mimi. Muona, alisema baada ya kumaliza kuijenga ile madhabahu, ndipo aliponiambia tafuta utulivu nikupe siri ya dunia. Umeona, tafuta sehemu ya kutulia. Ni kama jinsi Yesu alikuwa anaenda kwenda kwenye milima anatulia, anasema na Mungu anapewa siri kubwa za dunia. Kwa mimi Mungu aliniambia tafuta. Mimi nikapenda tu kwenda nchi ya karibu ya jirani. Kwa mimi nilipenda tu kwenda Nairobi, nchi ya karibu hapa ya jirani. Umeona, kwenda kusema na Mungu Baba kwa habari ya dunia nzima na Tanzania kwa ujumla. Nashukuru sana, mbarikiwe ndugu watangazaji. Asante sana. Haya yote napenda nikujibu ndugu mtangazaji, yanakwenda kuisha yote kabisa, mauaji unayoyaona, kila takataka ambayo iko duniani. Nakupa muda mfupi sana ndugu mtangazaji. Yaani nakupa muda mfupi sana. Hapata kuwa na hayo unayoyaona leo. Maana Mungu amesema nami mambo makubwa sana. Hapata kuwa na hayo unayoyaona leo, mauaji, si albino nini, yote Mungu amesema na mimi mambo makubwa, na ndio maana namhitaji rais niseme naye. Umeona, kwa habari ya mambo kama hayo ambayo Mungu amesema na mimi. Yataisha yote hayo, hayatakuwepo, dunia nzima itakuwa kitu hiki. Dunia nzima kitu hiki, kwa sababu Mungu ni huyu na mbingu ni hii. Mwenyewe mtumishi na Roho Mtakatifu ni huyu. Umeona, mbingu ni moja, Mungu ni moja, Roho Mtakatifu ni huyu. Kwa hiyo dunia nzima tunakwenda kuwa kitu hiki. Hapatakuwa na jambazi, hapatakuwa na kahaba, hapatakuwa na mwizi, hapatakuwa na mtu mwenye kuchukua silaha na kumuua mwenzake. Hapatakuwa na vita mnavyoviona ndugu wa Tanzania, ndugu wa Tanzania, dunia kwa ujumla. Hapatakuwa na vita. Naongea hapa, nimesema la Mungu mambo makubwa, hiki kitu kimejaa vitu. Umeona? Hapatakuwa na vita, mauaji mnayoyaona haya ya ukatili, albino, alishababu, wauaji, hapatakuwa. Dunia yote inakwenda kuwa kitu kimoja muda sio mrefu. Napenda kuambia ndugu dunia nzima, tegemeeni mambo makubwa na mazito muda si mrefu ambayo Mungu anakwenda kuyatenda na kuijuza dunia kwamba ameirudia dunia. Matapeli wote wa kidunia wote ambao wanatapeli, yani vitu vyote, takataka zote ambazo mnazielewa zinakwenda kufutika. Dunia inakwenda kugeuka kuwa kama mbingu. Dunia yote hapata kuwa na mtenda dhambi. Yaani mwanadamu kwa matukio ambayo Mungu anaenda kuyatenda katika uso wa dunia, mwanadamu ataiogopa dhambi yeye mwenyewe bila kuambiwa acha. Cha kuambia watu wote ambao wanalegalega wamrudie Mungu aliyewatengeneza, maana yeye ndio kimbilio letu. Na hata kama akisema kwamba sasa hivi kwamba haiwezekani, watamrudia kwa nguvu zake Mungu Baba, kwa nguvu zake mwenyewe. Utashangaa tu mtu anaachia dhambi mwenyewe, anarudi kwa Mungu mwenyewe, anamtukuza Mungu mwenyewe. Mlevi utashangaa na yeye pombe mwenyewe bila kuambiwa acha. Kahaba anayejiuza mitaani na kueneza magonjwa ataacha kukahaba mwenyewe kupitia matendo atakayoyaona hivi kwa macho, yatamfanya ashuke chini ya mikono ya Mungu na kumlilia Mungu. Asante sana ndugu watangazaji.